Kwingineko ni kuwa kundi la wakulima mjini Naivasha linalalamikia baada ya sehemu ya ardhi iliyotengwa kwa ajili ya matumizi ya umma kunyakuliwa na mfanyabiashara mwenye ushawishi mkubwa. Wakulima hao wakongwe kutoka Karati wanawashutumu baadhi ya maafisa wakuu serikalini kwa kushirikiana na wafanyabiashara hao kuwatorosha. Ardhi husika ilitengwa mnamo mwaka 1984 na wakulima kutoka chama cha wakulima cha New Karati kwa minajili ya kujenga kampuni ya kuuza maziwa. Hata hivyo, mfanyabiashara huyo anadaiwa kunyakua sehemu ya ardhi hiyo, jambo lililowafanya wakulima hao kuandamana wakitaka serikali kuingilia kati.
Hii area iliwachwa ikiwa kutoka pale mpaka hapa, lakini kuna AIC walikuwa wamenyakua wakajiwekea green card ka sehemu kadogo, ila walikuwa wanataka kuiba. Hiyo ingine ikabaki katikati. Sasa hiyo ilibaki katikati, ndio hii imeibiwa kwa sababu wanafuata ile green card ilikuwa imeibiwa. Sasa wakaona hii haina pahali imesimama, sasa ndio wamefanya waibe. Sasa wamerudisha kwa huyu, kwa vile hatuna haki kitu ya kutetea hii.
Hii shamba tunataka hii ya public utility imekatwa na How Kenya Limited irudishwe, hii ya public utility isome 1.544 hectares na ya Kariuki isome 2.755 hectares vile ilikuwa zamani. Juu hii shamba wakati Kariuki alinunua ilikuwa na yule mwenye original alichukua ballot na alikuwa anaitwa Mwangi Mushoki kutoka Karatina.
Hata hii unaona tumekasirika, tumekasirika kwa sababu tumejaribu kama vile mwelezo kutoka kwa chief, kutoka kila nini ofisi yote ya serikali, na hataki kutoka. Hakuna mtu hata mmoja amewahi kuja hapa aone, sababu tulikuwa tunataka waone ili wasije wakakaa kwa ofisi, kama vile president alisema kila mtu ambaye amechaguliwa asikae kwa ofisi, aende kwa ground aone vile mambo iko baada ya kukaa kwa ofisi. Ombi letu ni tusaidiwe vile hii shamba itarudia wa nini wenyewe sisi kama wenyeji wa hapa, kwa sababu tunataka ikiwa ni shule ijengwe hapa isaidie kila mtu.